Ofisi ya Mfalme Zumaridi, karibu. Welcome. Karibu. Awali ya yote, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekaa katika kifua changu. Nimekuletea ushuhuda mbele yako ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Pembeni yangu hapa mkono wa kushoto kuna binti ambaye unamuona mahali hapa, ametulia kabisa kwa utukufu wa Mungu. Alinijia mahali hapa mtumishi huyu au binti huyu akiwa mgonjwa sana sana sana, yani alikuwa anaumwa sana kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa neema ya Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mtumishi wake ampendaye, ambaye ni Mfalme Zumaridi, ambaye yuko mbele zako leo, amepata uponyaji mkubwa sana kwa kiwango kikubwa sana, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Hivyo inatuonyesha kwamba ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi kuna Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi. Maana kwa akili zangu za kibinadamu siwezi kutenda mambo makubwa kama haya, maana si wa kwanza huyu, ni watu wengi sana wamo kwenye media ya ZumaridiNews TV ambao wamepona magonjwa makubwa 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 ambayo yanatisha. Ni miaka mingi sana, yani Mungu ananitumia kwa kiwango kikubwa cha kuponya wagonjwa. Kwa hiyo sio kwamba ni wa kwanza huyu, ila kila kinachotokea katika imani ya Mfalme Zumaridi lazima tuwaletee, tuwajuze, tuwape habari, pia tuwaonyeshe uhalisia wa tatizo au uhalisia wa ugonjwa kwa mtu yule ambaye ametujia katika ofisi zetu za ZumaridiNews TV. Kwa binti huyu alikuja mahali hapa akiwa hoi, alikuwa hawezi kutembea. Yaani analia tu, maumivu makali, miguu, yani miguu imeoza, yani imeoza inamwaga usaha, miguu imeoza imechachamaa, madonda, yani kansa. Niseme kwamba ilikuwa kansa. Kwa kiwango cha ajabu, Mungu namshangaa sana Mungu aliyomo katika kifua changu, maana alipona kwa muda mchache sana. Yaani ile ugonjwa, ile siku amefika katika ofisi yangu hii, maana aliletwa na ndugu zake mahali hapa, akalala hapa kwangu, kampokea kwa utukufu wa Mungu kwa upendo mkubwa, lakini alikuwa na hali mbaya, nilimpokea kwa upendo mkubwa. Kesho yake ndipo nianza kumfanyia huduma. Alikuwa halali, analia tu, yani halali, analia usiku kucha mpaka asubuhi, na pia ana mtoto mdogo ananyonyesha. Lakini ile mtoto kwa hana hamu ya kumshika mtoto kwa maumivu makali aliyokuwa nayo, akaona kama vile mtoto anamkera. Lakini ile siku ya pili baada ya kupandishwa katika ofisi yangu hii ambayo naongelea leo, mtumishi wa Mungu huyu alipata usingizi mzito sana, yani maumivu kwamba hakuyasikia. Kuanzia hapo magonjwa yalianza kunyauka, yanyauka ndani ya siku mbili, yani siku mbili tayari ugonjwa ulianza ukauka. Nilimwombea siku ya Jumanne. Baada ya kumwombea siku ya Jumanne, ile siku ya Jumanne alilala. Mimi kwanza nilivyomuona nilishtuka. Nikasema nini hiki? Yaani hawezi kutembea. Ndugu mtazamaji, utamuona hapo. Mimi huwa natoa ushuhuda ambao uko clear. Sio ushuhuda wa kutengeneza tengeneza, sio ushuhuda wa kuundaunda, yani kitu live, yani kitu live kinakuja mezani. Alikuwa hawezi kutembea, utamuona hapo jinsi alivyoingia mpaka jinsi alivyonifikia mimi, utamuona mpaka jinsi alivyokuwa anaingizwa katika ofisi yangu, utamuona hapo. Lakini baada ya kuweka mkono kwa nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya kifua changu, Mfalme Zumaridi, nilipoweka mkono siku ya kwanza, siku ya Jumanne mwaka 2024 mwezi wa pili, mwezi wa pili, sasa hivi ana takriban ya wiki mbili mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa. Kwa mwezi wa pili, sema tekeleza katikati hapo, sasa hivi ana wiki mbili, takriban wiki mbili sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea, ana wiki mbili tangu amenifikia mimi. Kwa baada ya kumwekea ule mkono wa kwanza siku ya Jumanne, ndugu mtazamaji, hautaamini, alisinzia. Na mwanae alimnyonyesha vizuri, kwa hawezi kumnyonyesha mtoto. Alimnyonyesha vizuri kwa amani kubwa, maumivu alikuwa yakakata. Lakini pia siku ya Jumatano, ile ya Jumatano yalinyauka, yani yalinyauka yale magonjwa. Siku ya Alhamisi yakaanza kukauka.
Yakauka Juma Alhamisi, Jumaa mpaka kuendelea mpaka sasa hivi. Ndugu mtazamaji, hautaamini. Hakika shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini kunyanyasa wanadamu. Siku yani mpaka sasa hivi takriban ni wiki mbili tangu mnifikia mimi. Lakini mpaka sasa hivi alama zinafifia miguuni. Alama zinafifia. Lakini pia alianza kuugua mara ya kwanza, alianza kuugua upele mwili mzima kasoro miguu. Miguu ilikuwa haijafumuka sana. Alitufikia hapa, tulimfanyia maombi, akapona, akapona kabisa. Lakini tena muda mchache miguu sasa ikaamka, ikafumuka vibaya miguu. Wakamkimbiza tena pale alipoponea mwanzo. Muda mchache ili miguu imekauka. Kwa ndugu mtazamaji, hiki ninachokuambia ndivyo ilivyo. Hakuna chenga, hakuna muujiza kutengeneza, lakini kitu clear, clear yani unique. Ni mzima wa afya njema mpaka sasa hapo alipo amekaa kwenye kiti. Ni mzima, lakini pia utaonyeshwa jinsi alivyoingia, jinsi nilivyokuwa namuombea katika ofisi zangu, ofisi ya Mfalme Zumaridi, nilivyo alivyonifikia mara ya kwanza, nilivyokuwa namuombea. Utaona hapo, utaona maendeleo jinsi alivyokuwa nazo ugonjwa unazidi kukauka, maendeleo utaona pia. Maana sisi huwa tunachukua maendeleo ya mtu kadri jinsi mtu alivyotufikia, tunachukua picha tunatunza. Anapoanza kupona tunachukua picha tunatunza. Anavyokuwa mzima kabisa tunamchukua, tunatoa ushuhuda, tunaurusha ushuhuda ukiwa umekamilika na mgonjwa akiwa mzima wa afya njema. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndio hivyo, sina mengi zaidi. Anaitwa Diana, jina lake anaitwa Diana nani? Anaitwa Diana Lucas. Ni mzima wa afya njema, tena mzima mpaka hivi sasa ninavyoongea, yupo katika familia yangu. Maana aliogopa hata kwenda nyumbani kwake, hata mume wake aliogopa. Kwa mpaka sasa yuko kwenye familia yangu, atakaa kwa muda mchache, lakini pia atarudi kwake katika kwenye nyumba yake na mume wake. Aliletwa hapa na mume wake kipenzi. Mume wake ndio alimleta mahali hapa, mume wake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, angalia video hii mpaka uimalize mwanzo mpaka mwisho. Ifuatilie video hii, utagundua kwamba ndani ya mwili wa Mfalme Zumaridi hakika kuna kiumbe cha ajabu. Hakika kuna Mungu, hakuna mwanadamu mwingine. Maana kama hospitali ameenda, lakini hakuna uzima aliopata. Umeona? Lakini amekuja kwa Mfalme Zumaridi amepona. Ni kwa neema ya Mungu tu, wala si kwa akili ya kibinadamu. Hata mimi namshukuru Mungu hata kunitumia kwa kiwango kikubwa. Inafikia hatua hata mimi najishangaa. Yaani najishangaa jamani, najishangaa unavyoona, yani najishangaa kwa matendo. Yani nikiombea tu mtu hivi mtu anafunguliwa. Nikiombea tu mtu anafunguliwa. Hata mimi najishangaa. Bali matukio mengi tukianza kuyakusanya, na tukianza kuyakusanya ni mengi mno, na yote ni mazito na ni mengi ya kujionyesha kwa nje. Na kuna mengine ambayo ni mtu anakuja labda na kisukari, labda anakuja na kansa iko ndani kwa ndani, labda kansa ya uzazi. Umeona, lakini pia kuna kansa za nje. Watu labda watu wanakuja, labda anakuja mgonjwa, anakuja labda mtu ana mimba lakini iko nje ya mfuko wa uzazi. Sasa nikijifikia mimi ni nani ambaye naweza kumwombea mtu ambaye ana mimba iko nje ya mfuko wa uzazi inaingia na anazaa mtoto? Ni jambo la ajabu. Mtu amepimwa na amepimwa kabisa na daktari, anaambiwa mimba yako iko nje ya mfuko wa uzazi. Hii ni kesi kubwa, tunataka kufanya operation. Mtu yule unamuombea akiwa hospitali. Mtu yule, ndugu mtazamaji, unamuombea pale pale maumivu yanakata, anainuka mpaka mtoto anamzaa, mtoto anaishi. Ni wawili, yaani waliofanyia mambo ambayo Mungu ndani yangu aliyowafanyia mambo hayo Mungu ndani yangu ni wawili, mmoja wa Tanga, mmoja wa Mwanza. Wa Tanga alipima katika hospitali ya Tanga, hospitali kubwa Tanga. Hata madaktari walimuona kama vile amechizika baada ya kukataa kufanya operation. Lakini mpaka leo mtoto yupo, lakini mtoto angetupwa. Na hapa Butimba hapa kuna dada mmoja aenda kupima Butimba akaambiwa mtoto kwa nje ya mfuko wa uzazi. Lakini mpaka sasa hivi nakwambia na mtoto wake ana miaka 3. Kwa hiyo mambo ni makubwa sana. Ninamshukuru tu Mungu hata kwa mapito, majaribu yote ambayo amenipitisha, lakini kwa neema yake majaribu ni mtaji. Unapopita katika majaribu tegemea kuinuliwa. Hauwezi ukainuliwa bila majaribu, labda sio Mungu alimo ndani yako. Lakini kama Mungu yuko ndani yako, tegemea kujaribiwa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Diana Lucas, ni mwenyeji wa Mkuyuni. Nilikuja kwa Mfalme Zumaridi kwa habari ya maombezi, pia nikafanyiwa ile utabiri wa maisha yangu.
Kilichofuata hapo, utabiri wangu wa maisha, kilichoonekana kwamba kwa baadaye nitakuja kupata ugonjwa wa kansa ya ngozi. Haikuchukua muda, ilipita kama wiki 2, huo ugonjwa ukaanza kujidhihirisha, vikaanza kutokea kama viupele, vinatunga usaha, vikishatunga usaha vikipasuka, linakuwa kama vile nimevikwa gamba la kenge. Ilivyosoma kwamba nitapata ugonjwa wa ngozi, sikuja kuvunja. Baada ya wiki 2 kweli dalili nikaanza kuzipata, vikaanza kutokea viupele. Yaani hivyo viupele vilikuwa vinajaa usaha, vikija kutumbuka, yani kinakuwa ni kidonda. Yaani hicho kidonda kinakuwa ni, yani hata kutembea hivi, yani nakuwa siwezi. Yani nakuwa mimi mwenyewe, yani nakuwa najisikia ile harufu nanuka. Yaani hata nikikaa na wenzangu hivi nikimuuliza fulani unanisikia nanuka, anambia hapana, lakini mimi najisikia nanuka. Yaani hata ile kutembea nikawa siwezi, inashikiliwa. Kwa kweli nilikuwa naumia mno, maumivu nilikuwa nayasikia kwa kweli ni siri yangu. Yaani ikawa nafikia hatua hata ile kwenda haja kubwa siwezi, wananishikilia huku na huku, siwezi. Basi nimeendelea hivyo kuhangaika, hata kwenda kuoga nikawa siwezi, wananiosha, lakini nikawa nikiamwagia maji naumia mno, yani napata machungu. Namwambia Zumaridi nisaidie mimi. Yani hata ile kwenda yani sehemu zikawa siwezi. Nimekaa ni wa kukaa hapo hapo. Naletewa chakula na yani wananitengea na kula hapo. Nikawa naumia mno, maumivu nayo yasikia ni makali sana. Yani nikawa ni wa kukaa tu ndani kwa kweli, siwezi chochote. Basi baada ya hapo nimeteseka sana, maumivu nikawa nayasikia makali sana. Kilichofuata hapo nikachukua hatua ya kurudi kwa Mfalme Zumaridi kwa habari ya maombezi. Nilipofika kwa Mfalme Zumaridi nilipokelewa, yani nishukuru sana, walinipokea. Kumbuka hapo walivyonipokea nilikuwa siwezi sasa kutembea, wananishikilia. Yani siwezi chochote, wananishikilia. Kweli walinipokea. Nimekaa kwa Mfalme Zumaridi. Siku ya pili ninamshukuru Zumaridi kwa kweli. Nilipata neema ya kuonana naye Mfalme Zumaridi mwenyewe. Akanifanyia maombezi hiyo siku ya pili, akaniombea. Yaani aliniombea kwa uchungu sana. Hata yeye pia alivyoniona aliumia sana. Aliniombea ni kwa uchungu sana, kwa uchungu. Basi baada ya hapo siku ya tatu, kwa kweli Zumaridi ni mwema, nikaanza kupata uafadhali. Yaani sasa nikaanza kutembea mwenyewe bila kushikiliwa hiyo siku ya tatu. Naenda bafuni mwenyewe, kama napiga hatua kuendea chakula mwenyewe. Kwa kweli hatua ile ya tatu nilivyoanza kuipata, kwa namshukuru Mfalme Zumaridi. Yaani hata miguu sasa hivi imepona. Maana yake nilikuwa siwezi, nikiamwagia maji naumia, lakini sasa najisugua vizuri na dodoki safi. Yaani kwa kweli namshukuru Mfalme Zumaridi, ni kwa neema yake tu na upendo wake. Ninachotaka kuambia wenzangu wenye matatizo kama yangu yaliyotokea, waje kwa Mfalme Zumaridi wafanyiwe maombezi, na watakachoambiwa kwamba mbele yako kuna tatizo fulani, hebu wachukue hatua, waje kwa Mfalme Zumaridi wavunjiwe, maana yeye ndio mkombozi wetu. Kwa upande wangu mimi, mpaka kuwashauri hivyo, nilisomewa utabiri wa maisha yangu na hichi ndio kilichonitokea. Waliambiwa kwamba utapata tatizo la kansa ya ngozi. Sikuchukua hatua ya kwenda kukivunja kile kitu ambacho kilichokuwa kimeonekana mbele yangu. Ninachowaambia ni kwamba wewe utakapokuja kwa Mfalme Zumaridi kusomewa utabiri wa maisha yako ya mbele, hebu kile ambacho kitakachoonekana mbele yako kwamba una tatizo fulani limeonekana kubwa, hebu chukua hatua kwenda kwa Mfalme Zumaridi, na pia utafute sadaka ili uje uvunjiwe kile kitu kisije kikatokea mbele yako.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme amani, tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu wa Zumaridi.
Aliyeziumba mbingu na nchi. Nakausha hiyo kansa, nakausha ndani yako, nakausha hiyo kansa, nakausha ndani yako kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Navunja kabisa ufalme wa giza, navunja kabisa utakataka zote, ufalme wa giza wote, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kwa jina la mtawala, kwa jina la Mungu chini ya jua, kwa jina lako Mungu teule, kama to pagwa sambamba samba katika jina lako Mungu wa Zumaridi, bali uzima uwe juu yako kwa jina la Mfalme Zumaridi. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uzima, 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 pokea nguvu, pokea uzima, pokea nguvu ya mtambo ikakaushe kabisa, nguvu ya mtambo ikakaushe katika jina la Mungu wa Zumaridi.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge.
Cheki mtazamaji, matendo makuu ya Mfalme Zumaridi. Tashuka tu. Tashuka tu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kama unavyocheki, cheki. Huu ni Mungu, au sio? Huu ni Mungu. Huu ni Mungu. Katenda maajabu kama unavyoona. Hapa tupo katika kasi ya Mfalme Zumaridi. Kapona binti. Tumetroti mzima, miguu hapo safi, au sio? Basi ni mzima. Hebu ruka ruka kidogo. Unaona? Cha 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 cha. Unaona? Cha cha cha. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Tazama, cheki. Miguu njoo sasa uchukue wa mwanga. Hii hapa. Kama unavyoona. Hii hapa. Kapona. Sio ugonjwa wa kawaida, kwa ni nguvu za kichawi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nguvu ya giza haitolewi na elimu ya kusomea udaktari. Mtu akipigwa ugonjwa kwa nguvu ya giza anapona kupitia nguvu ya Mungu. Hospitali wenyewe wanasema nenda katafute njia zingine, katafute njia mbadala, njia zingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama umerogwa, una tatizo sugu la kichawi, hospitali imeshindikana, njoo kwa Mfalme Zumaridi, ndiyo suluhisho la maisha yako. Magonjwa sugu yote yaliyoshindikana mahospitali, sehemu kwa waganga, wapi, njoo kwa mfalme. Ipo nguvu ya kuweza kukutolea magonjwa kama mtoto, kama binti huyu, binti mdogo ana miaka 20 ngapi? Ana miaka 28, lakini angalia mateso aliyokuwa ameyapata. Si mchezo. Bila Mungu angekatwa miguu huyu binti, maana alikuwa miguu imekuwa imeshaoza. Lakini kwa neema ya Mungu mzima wa afya njema mpaka sasa. Unakaribishwa, usisikilize maneno ya binadamu, utaumia. Barikiwe na Mfalme Zumaridi. Niko na binti yangu kwa raha zetu. Matendo makuu ya Mfalme Zumaridi. Matendo ni mengi tu ndugu mtazamaji, sio tu haya. Yaani ni mengi mno yaliyotendwa na Mungu katika kifua cha Mfalme Zumaridi. Ni mengi, sio tu wa kwanza huyu. Fuatilia ZumaridiNews TV kuanzia mwaka 2015. Fuatilia klipu za mwaka 2015 mpaka 2024. Zifuatilie klipu zote poromoka. Yaani kuanzia mwaka 2015 klipu za mwanzo kabisa.
Anza kuzifuatilia klipu za mwaka 2015 mpaka 2024, utagundua kuna kitu, kumbe Zumaridi hajazuka, kumbe hajazuka, kumbe tangu mwanzo. Na nimeanza kurusha tu mwaka 2015, lakini na nyuma nilikuwa sichukui, nilikuwa sina kamera. Nyuma napo matatizo yalikuwa ni hivi. Kwanza mimi imani imeanza mwaka 2010. Kwa mpaka kufikia mwaka 2015 nikapata kamera. Ndio nikaanza kurekodi. Lakini yale ambayo sijarekodi ya kuanzia mwaka 2010 ambayo sijarekodi ni mengi mno yaliyopita ambayo sijarekodi, ambao watu mpaka sasa wapo. Lakini ambayo nimerekodi kuanzia mwaka 2015 ndio nimeanza mimi kurekodi, kwanza kutupia YouTube. Sasa anza kufuatilia kuanzia huo mwaka mpaka sasa hivi, utagundua sio huyu sio wa kwanza. Huyu ni wa mwaka huu na 24. Sijazuka. Sijazuka kama uyoga. Nimetumwa na Mungu. Lazima Mungu tumuone kwa matatizo kama haya. Hasa mgonjwa kama huyu unafanya kampeni kwamba Zumaridi azimishwe, Zumaridi azimishwe. Hasa mgonjwa kama huyu sio kwamba ndio ameanza, hata huu mkote kwa na magonjwa mkote. Sio tu miguu, hata mwili. Hata mwili unaona, hata mwili yote yamekauka, mpaka kwenye mwili yamekauka kote huku yamekauka. Kote huku alikuwa magonjwa huku kote huku uso huu. Hata huu uso wote huku shingo yote hii ilikuwa imelika. Lakini sasa hivi angalia shingo yake hapa haina hata ukurutu hata kidogo. Uso wake angalia hauna ukurutu hata kidogo. Umeenda wapi? Mara tumetumia nini?
Maji na sabuni na mafuta.
Zilizoombewa. Unamsikia anavyoongea? Ametumia maji, mafuta na sabuni vilivyoombewa. Amepata ngozi yake fresh, fresh uso wake angalia, cheki ngozi ya shingo. Ukiangalia ngozi ya shingo kule YouTube afu uje uiangalie sasa hii hapa. Vimebaki vidoti kwa mbali, vidoti kwa mbali, tunaviona vidoti vyote hivi kwa mbali. Vyote vimebaki vidoti tu hivi hapa, vidoti hivi kwa mbali, kwa mbali. Lakini sasa muangalie shingo yake jinsi alivyokuja, utamuona hapo. Alafu angalia kote huku jinsi alivyokuja, angalia na uso wake jinsi alivyoingia, na sasa hivi hapa utagundua kwamba kumbe mama anamuonea ni Mungu ndani yake. Sasa hivi angalia mikono, utaishuhudia tu kwa uangalie tu kwa mikono, uiangalie, ifuatilie tu kwa mikono, iangalie na angalia na mikono hii hapa. Miguu iangalie, angalia miguu hii hapa. Hasa ni nguvu. Nani anaweza kuizima nguvu ya Mungu? Kama ningetumwa na shetani ingezimika na lazima ingefika mwisho, lakini kwa sababu nimetumwa na Mungu hakuna mwisho. Nguvu ya Mungu haina mwisho, hakuna mtu mwenye kuja kuizuia. Barikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ndio anaitwa Diana, ana watoto wawili na mme, ni mke wa mtu huyu. Ana mme wake lakini pia ana watoto wawili. Kwao anakaa Igoma, lakini alikotoka kabisa, ile alikotoka kabisa ni Mkuyuni, Lokosite Mwanza. Tuko Mwanza hapa Lokosite. King Zumaridi. Ukiniangalia hivyo, mbona mtanashati, mbona bisho? Utanashati na ubisho umeanzia mbinguni. Sio wa Mungu, wa Mungu ndio tuna manguo hamna. Hiyo haipo hiyo. Tunaenda na wakati ulivyo. Yaani wakati ulivyo tunaenda nao hivyo hivyo, wakati tunaenda nao wakati hivyo hivyo unavyo ulivyo. Mtumishi wa Mungu barikiwe sana, mshike Mfalme Zumaridi. Usimwache. Usidanganywe na kiumbe yoyote. Usidanganyike. Yaani shika kabisa imani ya Mfalme Zumaridi. Barikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV. Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.